Wapendwa, hapa mjini usisubirie mchongo na mtu mwenye maneno mengi. Maanake kuna ngoma hapo zina maneno mengi vibaya mno. Unajua mimi sasa hivi ni director, nina kampuni mbili, nina kampuni tatu, sijui na kitu gani na kitu gani. Yaani ukikutana naye akikuwashia maneno, na kama nyumbani umebandika maharage, naenda kumwambia mkeo, hebu ipua, kuna nyama inakuja. Mtalala njaa, hamtaamini. Maneno. Na kuna watu wana maneno sijawahi kuona. Yaani sijawahi kuona namna anavyojua kuzungumza maneno. Hapa mimi nitasupport. Ulienda nyumbani kuna matanga, kwa sababu umekuta kule nyumbani ni wanakijiji, basi umesimama. Huyo mtoto nitamsomesha mpaka degree ya pili, na nyumba hii hapa nitakarabati. Huu mwaka wangapi hujawahi hata kutoa jero. Unajijua tu. Hiyo warumu walegeshikomburu. Yaani hakuna kitu cha maana. Maneno. Sasa unaweza ukasubiri mtu wa maneno. Nitakutafuta pale, pale mimi director tumesoma naye darasa moja. Kwenye ile wizara, waziri tumesoma naye. Alafu tulikuwa naye bungeni juzi, waziri, sijui nani, sijui au pale benki kuu, wewe unaingia tu, una suti. Nitakuletea suti Jumatatu ya kwenda kwenye interview. Yaani uhakikishe hivi. Mpigie simu sasa. Hakujibu yeye, anakujibu kompyuta. Mwanamke mzuri, simu unayepiga kwa sasa haipatikani. Haipokelewi, sio haipatikani. Uliahidiwa na mwanaume, unajibiwa na mwanamke kwenye simu. Oi. Ngoja ninywe maji, msiniletee kizaazaa mtoto watu. Hapa mjini angalia ni mtu gani unasubiria naye mchongo. Hivi tunaelewana sawa sawa jamani?